Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mimi narudia kushuhudia kila siku.
That's why I like testifying every day.
Kuoza nilikokuwa nimeoza, asima ilikuwa imenilemea.
The way I had decayed because I had asthma.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu wa mwanzilishi leo amenitia uzima na anaendelea kunitia uzima.
Because God of our founder, He has made me whole and is still making me whole.
Yeye ni Bwana Mungu wa kuokoa na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova.
He is the Lord who saves, and the issues of death are with him, Jehovah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Usinywe uchoke na ushuhuda wangu, nitashuhudia kila siku, maana nishuhudie yako.
Whether you get tired of not, you'll hear it every day.
Amen.
Amen.
Kwa sababu unamfuata Mungu si kwa sheria ya imani,
Because you're not following God in the law of faith.
ni kwa sheria ya matendo.
It's in the works of the law.
Ulipata ni basi, yafanana kama ni babu yako alikufanyia, yafanana kama ni kawaida kupata hivyo, yafanana kama ni kawaida watu wote kupata hivyo, kuokoka hivyo.
And you got it and you're contented. It's like your grandpa did that to you. It's like it's a normalcy for you to have that. It's like it's normal for everybody to have it, to be saved in that way.
Mmoja akawa kukutana na Bwana Yesu kisimani, mama mmoja
One found Jesus at the well
akaambiwa na Bwana Yesu, kaniitie mumeo.
and was told, you go call your husband for me.
Akasema sina mume.
He said, I don't have a husband.
Umesema kweli, ulikuwa na watano, ulikuwa na watano, na hata uliye naye si wako.
And you've said the truth. And you had 5 of them, and the one that you've got is not yours.
Akasema ni kweli, yaonekana wewe ni nabii wewe.
And he said, that's true. It seems that you're a prophet.
Inasemekana kutakuja nabii atawaambia watu kweli.
It seems that a prophet will come and he'll tell the people the truth.
Yesu akamwambia mimi ndiye.
And Jesus said, I'm the one. Yes.
Akaenda mbio mjini kwao, njooni muone mtu ameniambia maneno yangu yote.
And he went back to her home. Come and see someone. He has told me all my issues.
Njooni muone mtu
Come and see someone.
ameniambia maneno yangu yote.
He has told me my things.
Wakaja watu wakamsikiliza mama yule, wakamsikiliza mama yule, wakasema huyo mtu kweli ni mtu wa Mungu.
And people came. And they listened to that woman. And they listened. And they said, truly, this person is a man of God.
Vile wewe unavyoshuhudia ulikuwa
The way he's testifying, the way you are,
kahaba, mtu wa wanaume, leo umeokoka, hatukuoni tena mtaani.
a prostitute, one who loves men, and today you're saved. And we do not see you in the towns.
Nguvu hizo za shetani Yesu amekuondolea.
And God or Jesus has taken the power from you.
Wakamkaribisha Yesu mjini mwao,
And they welcome Jesus in their town
waje wamsikilize wao wenyewe. Sasa wameona ushuhuda kwa mwanamke, lakini tunamtaka mwenyewe aje hapa.
so that they can listen. They have seen the testimony from the woman, but we want him to come over.
Bwana Yesu akaenda kweli kwa mji huo,
And Jesus went
akawashuhudia, wakamsikiliza, akakaa nao sijui siku tatu sijui siku ngapi.
and he testified. And they listened to him. And they stayed for at least 3 days or so.
Mwisho akamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini ya kwamba huyu ni Kristo Yesu mwana wa Mungu, maana tumesikia wenyewe, si kwa maneno yako tu, tuna hakika.
At long last, he told them, the woman, right now, we believe that this is Christ Jesus, the Son of God. Because we've heard, it's not your words, but we have the certainty.
Huyu mwanamke hata angerudi kwa umalaya hawangemfuata.
And if this woman could have gone back to prostitution, they couldn't have followed her.
Wana hakika Yesu ni Bwana.
And they were certain that Jesus is Lord.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.